Nimekutana na mwanenu bwana, producer bora wa mwaka wa Singeli mwenye tuzo. Nyinyi maproducer wengine sema kana mchongo, anasema nyinyi bado watoto wadogo. Maproducer tena wa Singeli bado tunapambania Singeli iwe wimbo wa taifa. Nyinyi tena mnaanza kubishana wazalishaji, Singeli si ndio mtatuulia.
Unajua bwana, mimi sipendi kuongea vitu vingi kwenye mazingira kama hayo kwa sababu sipendi kuongea vitu ambavyo vipo, unajua eh? Unajua ukimzungumzia producer bora wa Singeli hawezi kuchukua tunzo, unajua? Tunzo yenyewe unazijua zilivyotoka toka, unaelewa. Alafu mtu mwenyewe alichukua tunzo na kampeni yake aliifanya kimeyeyusho chini chini, sisi tunajua yani. Kwa sababu sitaki kuiongelea sana, lakini ana michezo aliifanya katikati. Mimi mwenyewe ashanifuataga kuongea meyeyusho kuhusu hizo tunzo. Umeona, kwa tunzo mpaka aenda kushiriki, kuna mazingira aliyatengeneza mpaka akawa peke yake. So unajua wasanii wengi, wa producer wengi wa Singeli kwenda kuchukua fomu, kwenda kushiriki kwa mazingira yake yeye. Kwa hiyo alishajua uwezo wake mdogo. Kwa lazima atengeneze njia kama hizo. Sasa
Okay, msingi ni kwamba aliwazunguka kidogo akawaletea migame game ya hapa na pale.
yule bwana mjanja mjanja. Yule mjanja mjanja. Yule mjanja mjanja kwa sababu wewe mwangalia anavyohangaika. Si mwaka toka naingia napiga hiti tu. Tumepiga chawa, tumepiga Neshia naye, tumepiga migome naenda. Yeye kapiga ngoma moja na imepalasa tu toka mwaka uanze. Sasa wewe unasemaje mimi producer mkubwa sio na nini?
Mwanao katoa ngoma nyingine hapa lakini na Lukamba iko trending sasa hivi ndio inasumbua, nafikiri ndio maana anapata gadi ya kusema kwamba sasa na mwaka huu pia tuzo zikijimix hapa anazo yeye. Sasa sijui mtamwambia nini huyu jamaa nyinyi wanangu. Yo Kenny anafanya kazi na wasanii wakubwa, inawezekana ikawa ndo jeuri yake anapatia hapa, na nyinyi pia muonyeshi mwamko wenu kama mmetulia.
Kwanza kabisa ukimzungumzia kufanya ngoma na Lukamba, Lukamba sio msanii. Yaani Lukamba mimi nashangaa. Sababu unaona ngoma ya Lukamba ile ujanja ujanja. Yaani mimi namwangalia naona anatuchanganya tu. Yanga yule anakupiga zake picha tu. Unajua? Muziki asiingilie muziki akasema yeye kafanya ngoma na Lukamba. Lukamba sio msanii. Kwa sababu kusema kufanya ngoma na Lukamba, mimi nimefanya ngoma na Mudemba. Sio unaelewa? Basi ongei nikisema, lakini unaona bado kuna vitu sijavikanyaga. Ngoja nikatukanyageni kweli mawe. Kufanya ngoma na mtu kwetu ni hiyo, kufanya ngoma na mtu. Umeona? Kwa hiyo asiongelee kwamba sijui kafanya ngoma na msanii mkubwa. Msanii mkubwa gani kafanya naye ngoma? Kafanya ngoma na Nandy, umeona hata mwendo wake yani unasuasua. Unajua, kwa hiyo yani asiongee kwamba mimi producer mkubwa, sisi napiga hiti. Onyesha uwezo hata kwa watoto wadogo. Seneto namuona mtoto mdogo tu yule pale. Hajafanya makubwa mengi lakini kila nikipiga mkwaju unaeleweka. Tuonyeshe unyama hata kwa hawa. Sio mpaka ukae unamsubiri msanii mkubwa aje. So.